Una shida ya kupata haja ndogo vizuri. Sasa tunataka tukupatie huduma ya kuweza kuondoa shida hiyo. Umekuwa unateseka mara kwa mara kwa sababu ya kwenda kujisaidia, unapata maumivu makubwa wakati wa kujisaidia. Tunazungumzia kujisaidia haja ndogo. Sasa wakati unapata hiyo shida, inawezekana kwamba unahangaika, haulali, yaani unahangaika huko na kule kwa ajili ya kupata suluhu ya tatizo hilo. Na tatizo hili mara nyingi linawapata sana wale ambao wenye umri wa kati kwenda kwenye umri mkubwa. Wanapata maumivu wakati wa kujisaidia, na bahati mbaya zaidi kwamba tatizo hili haliwakumbi watu wa aina moja peke yake. Wanaweza likamkumba mwanamke au inaweza likamkumba mwanamume. Wanawake pia wana shida hiyo kwamba wanasikia haja ndogo, anakwenda kujisaidia, anarudi anahisi kwamba ile haja haijaisha, bado anatamani kwenda tena, na akienda bado yani anaweza kutwa mzima unakwenda zaidi ya mara tano mara sita, lakini haujisaidia haja ndogo ya kutosha, unajisaidia kidogo na sasa tatizo hili kwa upande wa kina baba linaambatana na maumivu. Inawezekana unaenda kujisaidia lakini bado unarudi ukiwa na haja, lakini ukienda kujisaidia inakuwa hii haja ndogo haishi, unarudi inakuwa iko hivyo. Sasa unaenda kufanya uchunguzi, labda unahisi una tatizo la UTI, maana ndio magonjwa ambayo sasa hivi yameshamiri sana, lakini bahati mbaya unakwenda kuchunguza kwamba una UTI, unaonekana kwamba huna hiyo tatizo, lakini mbaya zaidi bado unaendelea kuteseka na tatizo la kumaliza kujisaidia haja ndogo. Manake unapata haja ndogo, haiishi haja ndogo, lakini inaambatana na maumivu kwenye njia ya uume kwa lugha nyingine. Sasa iko tiba ya kuweza kuondoa changamoto hiyo. Iko tiba ya kwenda kuondoa changamoto hiyo. Tiba ya kwanza unaweza ukachukua majani ya mnyonyo. Tiba ya kwanza unaweza ukachukua majani ya mnyonyo ukayakusanya, ukayaponda ponda na ukayaanika, na ukitaka kuyanika yaanike sehemu yenye kivuli, yakauke vizuri, na utatwanga, utapata unga wake, utachota kijiko kimoja, weka kwenye maji ya moto, kunywa asubuhi, mchana na jioni, yaani mara tatu kwa siku kwa kipindi cha wiki 2, siku 14 ama siku 21. Sasa utajiuliza wewe unaumwa na ukianza kuyaandaa hayo majani mpaka yakauke, maana yake unaendelea kuteseka. Usisubiri yakauke. Wakati unaandaa yakiwa nakauka, unaweza ukachukua hayo majani mabichi ukayatengeneza juisi, una blend ama unayatwanga, unakamua yale maji yake, kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni, mara mbili. Ukiwa umeyakamua, ikiwa majani mabichi, kunywa mara mbili asubuhi na jioni. Dumu nalo kwa muda siku 14 ama siku 21, ama ikikupendeza unaweza ukanywa mwezi mzima. Hii ni mujarabu sana, ni tiba mzuri sana kwa watu ambao wenye kupata maumivu wakati wa kujisaidia haja ndogo. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama unahitaji tiba, una changamoto hiyo, aidha iwe ni wewe, rafiki yako, ndugu yako ana changamoto hiyo, nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600.